Lizane na tunywe ile supu ya ngamia tumetoka kwenye dabi, ni kama wanayanga pia wamemisi hivi supu. Kwa hiyo kesho patakuwa pia pana zoezi la supu pale makao makuu. Kwa hiyo utakuja pale, utachangisha damu, utapata zawadi kutoka klabu yako Young Africans, utapata zawadi kwa washirika wetu wote ambao tuko nao, lakini pia utapata nafasi ya kugonga supu pale na wanayanga wenzako, huku tukijadiliana ni namna gani tunakwenda kwenye tamasha letu tarehe 12 tukiwa na vibe la aina yake. Kwa hiyo hii ni ratiba ya siku ya kesho Jumanne. Kwa siku ya Jumatano tutakuwa na ratiba mbili. Asubuhi Jumatano, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, uongozi wa klabu ya Young Africans wote kwa kushirikiana na wanachama, na taarifa hii tumeshaipeleka kwa mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam mzee wetu Shabani Mgonja na matawi yote ya jirani kwenye eneo la Kawe, tutakwenda kufanya usafi kwenye maeneo na nini usema pale, tutakwenda kupanda miti na kufanya usafi. Tutakwenda kupanda miti na kufanya usafi siku ya Jumatano. Hili zoezi nimesema litaongozwa na viongozi wote wa Young Africans na tumetoa taarifa kwa mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, matawi yetu yote ya Yanga pa Dar es Salaam yanatakiwa ashiriki, lakini hususan wenyeji wetu pale Kawe wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Tutakuwa na idadi maalum ambayo mshirika wetu atakuja kuieleza hapa ya miti ambayo imeandaliwa, tutakwenda kuipanda. Hili zoezi la kupanda miti pia nalo ni muhimu sana, lakini kusafisha hayo maeneo ambayo tutakuwa yamependekezwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans asubuhi tujitokeze kwa wingi pale Kawe kwa ajili ya kwenda kupanda miti, lakini pia kufanya usafi. Maeneo yote haya tunayokwenda.